Waligani mwanafamilia wako Jaco Online TV, na leo niko hapa maeneo ya kiwanja cha Sinai. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupa matukio wa kadha wa kadha. Siku ya leo kutakuwa na tukio kubwa zaidi la ugawaji wa vifaa, na siku ya kesho tutakuwa na tukio la tuwashike mikono Game Charity ambalo litazaminiwa kwa ukubwa zaidi na viongozi kutoka kwenye taasisi ya Sauti Yetu pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini kesho sasa kuna mbungi ya kufa mtu. Kutakuwa na makapteni ambao watazungumza, ambao watapata hivyo vitu kwa siku ya leo. Na wewe ni mchezaji na kapteni wa timu Feisal, kwanza umejiandaa vipi na mashindano?
Cha kwanza niseme alhamdulillah mpaka katika siku tuliofika, na nashukuru pia maandalizi yalianza mapema mpaka kufikia leo. Kwa hiyo ninachosema kwamba maandalizi yalikuwa mazuri na mimi nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na kila shughuli ya kesho ambayo itakuwa.
Naam, wewe kama kapteni wa timu Feisal una mudu katika namba gani wewe?
Mi position ambayo na muda wa sasa ni midfield.
Midfield.
Defensive midfield, lakini pia na namba nyingine uwanjani kulingana na kazi nitakayopewa tafanya, lakini position ambayo naimudu sana ni defensive midfield.
Ya, tumeona hili ni swali la kizushi. Tumeona wachezaji wengi wanakuwa na role model wao. Wewe yupi alikuwa role model wako mpaka ukaamua nawe kuwa katika defense hizo midfield?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba mimi bado ni kijana mdogo, kwa hiyo na wachezaji wengi ambao nafuatilia. Mimi sio muumini wa mchezaji mmoja. Mimi nipo kwenye kujifunza, kwa hiyo na wachezaji wengi ambao nawapenda na nafuatilia katika role yangu. Ni wengi, lakini labda ungependa nikutajie wachache au wenyewe mwenyewe unaotaka yani nikutajie, lakini wengi nawafuatilia katika role hiyo.
Naam, kapteni, jina lako maarufu sana katika mpira ni nani? Ni nani?
Pogba.
Pogba.
Yeah, hata kwa viunga hivi pia.
Bwana. Hata kwa viunga hivi unaitwa Pogba.
Kwa viunga hivi pia.
Maana yake huyo ndio role model wako sasa. Ile ulikuwa unakwepa kwepa hivi.
Oh, hilo jina nilipewa.
Hilo ulipewa kwa uwezo wako ambao ulikuwa unaonyesha ukapewa kuitwa Pogba.
Yeah.
Maana yake mpira mguuni upo sana huko, si ndio? Naam, kapteni, nataka tuzungumze imekuwa vipi mpaka mkapata nafasi nyinyi kuwa katika hili tukio la kesho?
Cha kwanza naweza kusema hii sio mara ya kwanza kwa kwetu sisi, sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu, yani ni season ya tatu ya hili jambo. Unaona, lakini mwanzo wa hili jambo na sasa hivi ni kuna utofauti mkubwa, na naamini hili linaweza likaja kuwa kubwa zaidi ya mawili yaliyopita nyuma.
Sasa nataka uwape shukrani ambao wadhamini walioandaa hili kombe, wadhamini ambao wamesimamia hili kombe mpaka sasa hivi wameendelea katika mfululizo huu.
Yeah.
Ni msimu wa tatu, wanasema season 3, si ndio? Nataka uwape shukrani, unawapa maneno gani, maneno gani ya nguvu unapeleka kwa wadhamini hawa wa Sauti Yetu?
Tunashukuru kwanza kwa wao kujitolea na kutusimamia kama sisi kama vijana wao, sababu pekee yetu sisi katika hili swala hatuwezi, yani tuseme hivi, hatuwezi.
Sasa.
Kwa hiyo wao wamekuwa pati kubwa sana kwenye hili swala, tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia wengine ambao walijitokeza kutusapoti japokuwa hawakuwa katika pati kubwa, lakini tunawashukuru sana na tunaamini jambo linaweza, yani jambo litaenda vizuri kama lilivyopangwa.
Naam.
Yeah.
Na mimi nikutakie mchezo mzuri kwa siku ya kesho. Inshallah tutarajie mtashinda magoli mangapi?
Mwenyezi Mungu ndo mjuaji, lakini sisi tumejipanga vizuri na timu yetu, na lengo kubwa sio mchezo, lengo kubwa ni kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo baada ya hapo shughuli zingine zitaendelea, lakini lengo kubwa ndio hilo. Kwa hiyo siwezi kuahidi labda tutashinda magoli mangapi au vipi, lakini sisi tumejiandaa vizuri kama timu yangu, timu Feisal. Naamini kesho ushindi utapatikana, na wapinzani pia wajipange, kwa sababu tuna wachezaji wazuri na wenyewe wanajua wachezaji wenye profile kubwa hivyo.
Na unakiwa kama mchezaji, hili lengo tunaenda kusaidia watu wenye uhitaji, unajifunza nini na unawashauri nini watu wengine waweze kufanya jambo kama waliofanya watu wa Sauti Yetu?
Okay. Kwa sasa ili jambo hata kwenye nchi yetu pia limekuwa na mvuto mkubwa kwa watu wengi kulifanya. Umeona? Hata sisi pia tuliona kutoka kwa watu ambao waanzilishi wa mambo katika nchi hii ama walioanza kufanya. Na sisi tukapendezewa nayo, tukaamua na sisi tufanye kulingana na stage tuliyokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa sisi tunashukuru kwanza Sauti Yetu kwa kutusupport, na tunaomba wadhamini wengine ambao wanaweza kudhamini katika hili swala, hata kama sio sasa, Lakini kama wana uwezo wa kudhamini na kusaidia pia kujumuika nasi kusaidia watu ambao wenye uhitaji, pia tunawakaribisha, milango ipo wazi.
Sawa, shukrani sana, kila la heri katika mchezo wako.
Waambie kwamba kesho magoli yapo mengi.
Kesho magoli?
Magoli yapo mengi sana. Kuna mtu anaitwa Tolisso.
Kuna mtu anaitwa nani?
Tolisso Alobo yupo Peter, wataeleza.
Bwana kapteni anakuambia kesho magoli yako mengi sana. Wana mtu wao anaitwa Tolisso, kesho atafanya vitu vya ajabu sana. Bwana, hii ni Wako Jaco TV na bado nikiendelea kukaa kuzungumza na kapteni mwingine wa timu. Tupo hapa maeneo ya Sinai Stadium. Leo ni jambo la kukabidhi jenzi na vifaa vya michezo. Kapteni, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unaonaje timu yako kupata nafasi kuingia tena kwa mara nyingine?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa uhai na kufika hapa. Cha pili nashukuru viongozi wangu kwa kutusimamia na kusimamia jambo mpaka limefika hapa.
Naam.
Cha kusema tu ni kesho, tuseme tu kesho inshallah jambo lifike, tuone tutakavyoendelea.
Kesho inshallah jambo lifike, tuone tutavyoendelea. Maandalizi yenu yakoje katika timu yenu?
Ya maandalizi yetu tunamshukuru Mungu yako vizuri. Maandalizi yako vizuri kabisa, yanaendelea na maandalizi mazuri.
Nimetoka kuzungumza na kapteni wa timu pinzani anaitwa Pogba. Amesema kesho magoli ni mengi sana. Wewe unaichukuliaje hii kauli kwamba Pogba kesho amekwambia kuna mtu anaitwa Loriso kama sikosei, kesho magoli yatakuwa ya kutosha sana? Hii imekaaje kwenu?
Kwanza Pogba mmoja.
Pogba mmoja.
Pogba mmoja.
Kwa hiyo huyu sio Pogba huyu.
Labda mabox, ila Pogba ni mmoja. Na kusema magoli kwa mengi ni uongo. Magoli yako mawili. Ila upande wa huku na huku yako mawili. Kwa hiyo ngoja tuone kesho uwanjani itakapokuwa, tuone kama magoli goli yatakuwa mengi. Ila ninavyojua mimi magoli ni mawili.
Magoli mawili.
Mawili.
Hii ni season ya tatu. Tumefanya season ya kwanza, ya pili. Matokeo yote ya season ya kwanza na ya pili yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa ni si mazuri kwa upande wangu.
Kwa upande wako sio mazuri.
Ila kwa sasa hivi na imani yatakuwa mazuri kwa upande wangu, nimejiandaa vizuri.
Kwamba umejiandaa vizuri. Sio kama tutakuwa tunatembelea mambo yale yale kila siku.
Hamna, sio kweli. Matokeo yatakuwa mazuri.
Sawa. Bana, tukiwa tunapata udhamini huu na timu yetu imeendelea kupata nafasi hii kubwa, nataka uwape maneno mazuri zaidi wadhamini hawa waliojitoa kwa nguvu, kwa hali na jasho kwa ajili ya kutoa vitu kwa msaada kwa jamii, watu wa Sauti Yetu ama taasisi ya Sauti Yetu. Unawaambia nini wewe?
Kwanza kabisa nawashukuru na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuendelea kufanya hili jambo, lisiwe mwisho kwetu na lisije likaishia hapa tu.
Naam.
Wazidi kuendelea na kulifanya vizuri hili jambo. Na nawashukuru sana kwa kutupa nguvu, na sikutegemea kama atatupa nguvu kiasi hichi.
Naam.
Kwamba nilichukulia tu ni jambo la kawaida, ila kwa kutupa nguvu na kutushika nimefurahi sana. Naombea kwa Mungu afanye wepesi mambo yao azidi kufunguka na azidi kusaidia watu wengine zaidi yetu sisi.
Captain, unaitwa nani jina lako?
Yunus.
Yunus. Timu imejiandaa vizuri.
Nimejiandaa vizuri.
Nashukuru sana, asante sana. Endelea na mazoezi mazuri tuweze kuona mpira uko mzuri. Bana, nikiwa na kapteni huyu Yunus, naye ameelezea mambo mengi sana, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Niko na mlezi wa jambo hili. Huyu ni mlezi kutoka katika taasisi kubwa ya Sauti Yetu ambao ndio wameandaa hili shindano, na nataka nijue mlezi leo ana kitu gani cha kuwaambia watu na ameandalia nini. Karibu sana mlezi wa Sauti Yetu.
Asante sana, asante sana ndugu mwandishi.
Habari yako kiongozi?
Nzuri sana. Mambo vipi?
Safi safi.
Ndio.
Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya ugawaji wa vifaa vya michezo na kesho tutakuwa hapa tena kwa ajili ya mbungi kubwa sana, na hili jambo mmelianzisha na muendelezo mzuri sana. Hii tutaendelea na timu mbili ama tutakuja kuongeza timu zingine?
Mimi kwanza kipekee ni washukuru sana taasisi ya Sauti Yetu Foundation kwa kuthamini vipaji vya vijana hawa ambao wameanzisha wazo hili la kucheza michezo ya hisani kwa ajili ya kurudisha misaada kwa jamii inayowazunguka.
Naam.
Na walipokuwa wamepeleka ombi, mimi kama mlezi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Faru, nilienda kupeleka maombi kwenye taasisi ya Sauti Yetu kuridhia kukubali ombi la vijana hawa la wao kuwa wadhamini wakuu katika event hii ya Yunus and Feisal Charity Games Season 3 ambayo imepewa jina la kampeni ya Tuwashike Mkono, ambayo ina lengo kubwa la kupeleka misaada kwa jamii. Na kwenye tukio la kesho pekee watagawa kiti mwendo kwa ajili ya mtoto mwenye ulemavu. Tunasema ni kumtoa katika hali ya kuwa tegemezi mpaka kujitegemea.
Vizuri sana.
Mwenyekiti ama mlezi wa Sauti Yetu na ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Faru ameelezea vizuri. Mwenyekiti, hapo awali nilikuuliza swali moja, tulikuwa hatujalijibu hili swali. Hii taratibu itaendelea na timu mbili au baadaye tutapata timu zingine?
Kadri ambavyo tunaendelea katika mtaa wetu tutaendelea kufanya katika uga wa maeneo mbalimbali. Leo tumeanza kwa vijana wa Feisal na Yunus, na ukiangalia hapa kwenye uwanja huu kuna mashindano yanaendelea. Pia Sauti Yetu amekuwa sehemu ya kuratibu mashindano haya kwa vijana, kuwaondoa kwenye ile hali ya kukaa kwenye maeneo na kujihusisha na masuala mbalimbali ya uhalifu. Basi tukaamua turatibu mashindano hayo, na pia katika eneo hilo ni washukuru sana taasisi hiyo ya Sauti Yetu imekuwa ikishiriki moja kwa moja kuhakikisha vijana hawa wanacheza kwenye mashindano haya, lakini kadhalika mashindano ya kina mama. Naona kama ukiangalia mbele kule unaona vijana wa kike nao wapo kwenye mazoezi. Ni juhudi zinazoendelea kufanywa na taasisi hii katika kuhakikisha tunawaweka vijana pamoja na kuwaondoa katika ushiriki wa vitendo vya uhalifu na masuala mengine ambayo hayatakiwi kwenye jamii yetu.
Naam. Mwenyekiti, kama ulivyozungumza mbele, tunatazama tunaona vijana wanaendelea kupashapasha misuli na kuna vijana wadogo kabisa bado nahisi hii pia ni bado chachu chanzo ya taasisi hii hii ya Sauti Yetu, mnazidi kuwekeza hili jambo. Je, mwenyekiti, kuna mazingira gani tukiacha masuala kwenye football, kuna kitu gani kingine ambacho mnaweza mkakifanya kwa ajili ya jamii kuendelea kuwasaidia jamii kupitia taasisi hii ya Sauti Yetu?
Tayari hapo nyuma kumekuwa na shughuli nyingi za kijamii zimefanywa na taasisi hii ya Sauti Yetu Foundation. Wameenda kupeleka misaada kwenye kituo cha watoto yatima, wameenda kupeleka misaada kwenye kituo cha afya na malezi cha Mnyamani, lakini kadhalika wameenda kupeleka misaada kwa mama aliyepata janga la kuunguliwa na moto ndani ya mtaa huu wa Faru na mambo mengine mengi ya kijamii ambayo yanafanywa. Mimi kipekee nishukuru sana, lakini nitoe wito kwa taasisi nyingine zilizo ndani ya mtaa wa Faru na ambazo zipo nje ya mtaa, waige mfano huu mzuri unaofanywa na taasisi hii ya Sauti Yetu ili kwenda kujenga uwiano mkubwa, nasema kuigawa faida kwa jamii ambayo ipo karibu na sisi.
Asante sana mwenyekiti. Kuna kipindi nakuja nilipata jina moja hivi nilipenyezewa, nikaambia mwenyekiti bwana, katika football ana jina lake moja hivi. Unaitwaga nani vile mwenyekiti?
Nicholas Anelka.
Nicholas Anelka. Asante sana Nicholas Anelka. Asante sana kiongozi. Nashukuru sana. Bana, nikiwa na Nicholas Anelka wa zamani au unaweza kumuita chairman wa mtaa wa Faru na ni mlezi wa taasisi kubwa ya Sauti Yetu. Tukiwa hapa moja kwa moja wako Jaco TV tunakuletea matukio haya yote, na kesho tutaendelea kubaki na sisi hapa hapa upate kupata burudani nzuri za mbungi. Soka litapigwa hapa na vitu vitagawiwa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Wanakuambia hii ni Tunawashika Mikono Game Charity Season 3. Wako Jaco TV watakupa kilichokuwa bora zaidi. Baki na sisi muda wote. Bye bye.